Lengo kuu la kuwepo hapa katika shule za sekondari za Ngaza pamoja na Nsumba Sekondari ni kuwajengea vijana wetu fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Vijana wetu tumegundua kwamba hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na Mamlaka ya Usafiri wa Anga pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mamlaka yetu ya usafiri wa anga Tanzania. Hivyo basi imetusukuma tuje hapa, na sio kwamba tutamalizia hapa tu, lakini pia tutaenda mikoa mbalimbali Tanzania ikiwepo Zanzibar, pia watapata uelewa kuhusiana na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania na kozi mbalimbali ambazo zinatolewa katika vyuo vya usafiri wa anga Tanzania. Vyuo vya usafiri wa anga vipo vingi sana duniani, lakini kwa Tanzania vyuo vya usafiri wa anga vipo pia sio kidogo sana. Kipo chuo cha usafiri wa anga Tanzania ambacho kipo chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, kinaitwa Civil Aviation Training Center. Chuo hicho kipo Julius Nyerere International Airport Terminal 1, na kuna chuo cha serikali pia kinaitwa National Institute of Transport kipo Mabibo. Kuna vyuo vya private kama vile Moswood na kadhalika. Vyuo vyote hivyo vinatoa kozi mbalimbali. Kama chuo cha usafiri wa anga Tanzania kimejikita zaidi kutoa mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ambayo yanawasababishia vijana wetu kupata ajira kwa muda stahiki, muda mfupi na kwa gharama nafuu.
Upungufu wa marubani ni jambo la tuseme worldwide, kwa sababu wanaoweza kujikita kwenye swala la marubani ni wachache, kwa sababu kwanza ya gharama, pili uwezo, kwa sababu wanaojifunza wanaenda chuoni wanaweza wakawa wengi, lakini wanao qualify ni wachache. Kwa hiyo labda tunataka tupate watu wengi, Lengo tupate watu wengi watakaoenda kutrain, na katika training hiyo tupate watu ambao wana qualify kuwa marubani, kuongeza soko la ajira, ambao si wakati ule unahitaji rubani unatafuta mtu mtaani hapatikani, lakini wakiwepo watu walio train wako mtaani ni rahisi kumwajiri pale mahitaji yanapokuwepo. Lakini swala la uongozaji ndege nalo na field nyingine za aviation nalo ni la muhimu, kuwa na watu ambao wako qualified, kwa sababu uongozaji ndege na field nyingine sio swala la siku moja tu mtu ana train, ni swala la kumjenga mtu tangu akiwa O level afike A level na aim pale ambapo tunapafikiria ni sahihi.
Nimegain vitu vingi kwa walivyoongea kwa muda mfupi na nitatekeleza kwa kufaulu vizuri ili nipate scholarship, kwa sababu bila kufaulu kwangu siwezi kupata scholarship. Alafu pia kwa application ya hivi vitu, I say I'll use them well. Yeah, nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa najua maybe Tanzania hamna chuo ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikawa pilot au kikanifanya mimi some days nika work airport. But sasa hivi nimejua kwamba ipo na pia nitafanya vizuri.
Sisi vijana wengi tunapotea kwa sababu hatujapata ushauri, labda elimu na saa kuhusiana na idara ya mamlaka ya anga. Lakini kwa leo tumejifunza, tumefundishwa vitu vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia katika maisha yetu, hasa vitu sisi ambao tunahitaji twende tukasomee masuala kama hayo. Tumejifunza vizuri sana na ninawashukuru sana kwa walichokifanya.